Mechi dhidi ya wao daima inakuanga ngumu kweli kweli, lakini yote kwa yote, kurukaruka kwa bisi ndiyo kuiva kwake. Tumemgonga goli mbili safi kabisa. Tulimfunga Tanga hajakoma, tukamfata kwao tukamfunga hajakoma. Amekuja Zanzibar tumempelekea moto, nadhani atakuwa amekoma hivi sasa. Tunamsubiri kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao, na hiki ndicho ambacho tunapaswa kufanya sisi kama Simba Sports Club, kumfunga kila mtu anayekutana na sisi ili kuwakumbusha watu kwamba
We are Simba Sports Club. Tumefunga, lakini ukiachilia mbali hivyo, leo tumeonyesha mchezo mzuri sana. Yaani leo ndio siku ambayo mashabiki wa Simba wameondoka uwanjani wana raha vibaya, au nadanganya watu wangu? Wameondoka uwanjani wana furaha kweli kweli, wameondoka uwanjani yani nafsi zao zimetakasika, na imekuwa ni mechi bora. Mechi dhidi ya JKU ilikuwa ni mechi bora ya Mapinduzi, lakini mechi dhidi ya Singida Fountain Gate imekuwa mechi bora zaidi ya Mapinduzi, na hiki ndicho ambacho tumewaletea Wazanzibari, tumewaletea burudani. Kila siku ya Mungu wataendelea kuenjoy, wataendelea kufurahia, na sisi kwenye kila mechi tunaweka full majeshi, kwa sababu hatutaki kuchekana kima. Lakini kama haitoshi, tunatumia haya mashindano kwa ajili ya kuwarejesha nyota wetu katika ubora wao. Leo umemuona Jose Luis Miquissone Konde Boy alivyoingia kipindi cha pili. Kwanza Simba ikabadilika, lakini ikafunga bonge moja la goli, ikapiga mchi wa hatari, na hilo ndiyo goli bora la mashindano mpaka hivi sasa. Kuna haja ya kujadili tena? Fabrice Luamba Ngoma, tutaendelea kutoa wachezaji bora kadri siku zinavyo. Allah, swali Rama.
Umesema Singida utakuwa umekoma. Masanza ametoka kusema dakika zilizopita wanatamani kukutana nanyi nusu finali ambao wanaamini itachezeka Pemba. Pemba Mungu arogwi anadai. Nimenukuu.
Koroti Mwaroga eh? Kwa minajili yake yeye tushamfunga mara tatu, mara tatu. Ya kwanza Tanga, ya pili kwao, nyumbani kwao tukamgonga goli mbili pale wa leo hii mara tatu. Kwa nini asikubali Simba ni bora? Kwa nini asikubali kuzidiwa? Na nadhani Singida wenyewe kwenye nafsi yao wanaambiana kwamba Simba hatuiwezi, Simba ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba Singida tutaendelea kumfunga kadri tunavyokutana naye. Atajitutumua, lakini tutamfunga tu. Maharage hata akae jikoni kwa muda mrefu kiasi gani, lakini yataliwa tu. Ndio Singida Fountain Gate. Hata afanyaje tutamfunga tu, kwa sababu sisi ni bora zaidi ya wao. Sisi tuna wachezaji bora zaidi ya wao. Tutamfunga tu yani Singida.
Willy Essomba Onana anakuja yule ambaye ulikuwa unamzungumzia kipindi cha usajili wake.
Ya Willy Essomba Onana akafunga goli kali kweli kweli. Alafu yameanza kunichanganya. Sijui lipi goli bora, la Miquissone ama la Konde Boy. La Miquissone au la Onana. Ni mnasemaje? La Onana ama la Miquissone?
Yote bora.
Yote bora, yote bora, yote si yetu. Jose Luis Miquissone, nani Onana ndio yule mtu ambaye wanasimba niliwaambia ni mali kweli kweli. Tulishauriwa na gwiji wa soka barani Afrika. Kwanza tazama free kick.
Kumbushe yule gwiji kwanza.
Na kuna mzungu mmoja nimeona anasema Onana hajatofautiana vitu vingi na Cristiano Ronaldo. Amesema mzungu. Amesema mzungu. Mzungu. Na
Akasema wazungu hawadanganyi.
Wazungu kuna vitu wafanye. Wazungu sio wanafiki na wazungu sio waongo. Sijui umeelewa. Na kweli leo nimemwangalia mafree kick yake. Ukijumlisha na ile ya kushangilia kumwagika. Ronaldo mtupu. Ronaldo mtupu wa Mungu.
Semaji, mmepiga Chamazi, mmepiga Zanzibar.
Onana mahali.
Imeongeza furaha kiasi gani kwa upande wako?
Simba Queens leo wamefanya unyama vibaya mno. Tumewagonga nyuma mwiko Princess goli tatu safi kabisa. Kusema kweli nimefurahi vibaya mno. Na kusema kweli Simba Queens ile ni bidhaa yetu adimu ndani ya taasisi ya Simba. Wametugongea wale watu na tulikuwa tunawahitaji ndani ya msimu huu mmoja. Simba Queens kashamfunga nyuma mwiko Princess mara mbili. Tumemgonga kwenye ngao ya jamii hajakoma, tumemgonga na leo kwenye mechi ya ligi goli tatu vizuri kabisa. Tumeshinda mechi tatu mfululizo. Sasa tunaangalia, na mimi nilisema wazi siku moja, nilisema pale Azam Complex kwamba sisi Yanga Princess sio mpinzani wetu kwenye soka la wanawake. Sisi mpinzani wetu halisi ni JKT Queens.
Sababu huyu ana uwezo wa kuchukua ubingwa, anakwenda kushiriki CECAFA, anakwenda kushiriki CAF Champions League ya wanawake. Kwa hiyo hatuwezi kushindana na Yanga Princess ambao hawajui hata mashindano ya kushirikisha nchi mbili ya Tanzania, lakini hawajui. Huyo hawezi kuwa mpinzani wetu. Yanga Princess, Amani Queens, Ceasiaa Queens, kundi lao ni moja. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu mno kupata ushindi dhidi ya Yanga ili kuwakumbusha who we are. Huyu ni mtu ambaye tulikuwa tukimfunga 5 huko nyuma, 6, 7. Of course ameongeza kiwango, awe na utimamu wa kuitumikia Simba kwa asilimia zote. Kwa hiyo taarifa rasmi ya Aubin Kramo tutawajulisha very punde kuhusiana na maendeleo yake. Atashiriki Mapinduzi ama ataendelea kufanya mazoezi binafsi kwa ajili ya kurecover kwa 100%.
Semaji wanasema wamepiga bara kule 5 na huku visiwani watapiga tena zaidi ya zile.
Nani
Taarifa tumepata. Ali Kamwe alisema jana hiyo. Anasema kuna timu tumepiga bara tutaipiga na visiwani.
tutakutana? Sabah Salum Chacho ana tarabu yake moja, anasema kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani, tukutane mwambani.
Sawa, tukiangalia, hebu imba kidogo.
Hebu nikuimbie kidogo. Kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani, debe tupue. Sasa kwenye kuimba hiyo sauti ya chini hiyo, debe tupue, wacha zako kelele, tin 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 tin. Ah, Sabah Salum Chacho wewe. Kwa hiyo kama yeye ni mvuvi wa pweza kweli kweli, tutakutana mwambani.
Sema tukiangalia timu ambazo zimetoka kule Tanzania bara, kimsingi zote zimeshafuzu robo finali. Hii haikupi pressure. Azam, ninyi Simba, Yanga, lakini pia Singida Fountain Gate FC.
Kama tutapata pressure na timu kutoka Tanzania bara, basi Simba wote tunapaswa kuuliwa. Sijui umenielewa eh?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu timu zote hizo ziko chini yetu kiviwango, kiubora. Kwa hiyo hatutakiwi kupata pressure na timu yoyote kutoka bara. Ingekuwa Mapinduzi Cup kuna Wydad afu kana bana Wydad ameshatinga robo finali. Kuna Al Ahly afu Al Ahly katinga robo finali. Kuna Mamelodi afu na Mamelodi katinga robo finali. Ningeweza kupata pressure kidogo kwa sababu pale pale. Lakini timu kutoka Tanzania bara hakuna hata mmoja wa kunipa pressure, hata mmoja. Na hata kamati ya Mapinduzi wakisema tucheze na timu zote robo finali, we are ready. Yani tucheze na Singida Fountain Gate, tucheze na Yanga, tucheze na nani mwingine, tucheze na Azam, sisi tuko tayari. Tucheze robo finali 4, 3, sisi tuko tayari. Hakuna mtu wa Simba tumeshapita huko kwenye kuhofia hizi timu za hapa Tanzania sijui wapi. Sisi ni level nyingine. Tunaweza kufungwa kwenye mechi, lakini hiyo haiondoi ubora wetu sisi dhidi ya wao. Kwa hiyo hatuna mashaka. Kwanza tumefurahi tupate robo finali nzuri, na naamini kuanzia robo finali huko burudani itaongezeka zaidi. Kwa hiyo wale wote waliofuzu tukutane robo finali. Robo finali tunacheza na nani sisi? Tegemea eh?
Bado mpaka makundi yaishe ndio tutajua position itajulikana Simba amefika nafasi ngapi, ameongoza amefika nafasi ya pili.
Bado eh? Mpaka makundi yaishe.
Lakini unamtamani nani?
Yeyote, yeyote na aje, yeyote na aje, yeyote na aje. Sababu sisi kwanza ukiangalia kundi letu ndio kundi lililokuwa na timu zenye mvuto zaidi na timu ngumu zaidi. Sisi hatujapangiwa na watu wanacheza kama wamefumba macho. Sisi tumepangiwa timu kweli. JKU timu hasa ile, usifanye maskhara, vinara wa ligi ya hapa Zanzibar. Huyu Singida ndo huyo mnamuona anajitumua tutumua. APR yuko huko kwao Rwanda anafanya balaa kubwa. Kwa hiyo sisi tumepangiwa, yani sisi kiufupi tumeshacheza fainali mbili mpaka hivi sasa. Bado fainali ya mwisho dhidi ya APR.
Finali mnaingia na APR.
APR. Yani ndo fainali yetu ya mwisho. Sisi au kuna mechi imekuwa nyepesi kwetu? Kila mechi ngumu.
Basi kila la kheri.
Tumemaliza mahojiano? Halo.
Hakuna lingine ambalo ulitamani kuongea?
Wataka tuendelee?
Tuendelee. Tuhojiane.
Tupe wewe. Lakini una exclusive.
Wewe bwana una exclusive sina. Bana una swali master?
Tegemea utambulisho wa nyota mwingine mpya mkiwa hapa Zanzibar.
Kesho siku ya mapumziko tukubaliana zile ambazo hazina mechi tunaingia kidogo utalii na vitu vingine. Vipi?
Utalii kama kawa, na leo mmeona jezi zetu zimeandikwa Visit Zanzibar. Mmeona Visit Zanzibar eh? Tumeubeba.